One nĩyo hashtag ĩratrendi kũrĩa X. Na Kendi ũyũ ti ũngĩ nĩ ũrĩa ũrekũĩrwo gũthegethwo kĩa hinya nĩ Munga Mwaya, amu rĩu thutha wa drama ya ndigano ya Njugush na Wakavinye na nĩ ũte kwake Munga Mwaya amefikiwa. Kavindio-inĩ ngũkuonia Kendi arauga atĩ kũrĩ mweri 25 February mwaka ũyũ wa 2026 arutaga wĩra spa-inĩ ĩmwe Thindigua, akĩrwo Munga Mwaya nĩ aroka amũhe services njega na enda extra services ndakorio kĩũria amu nĩ oĩ ũrĩa kũrĩhagio. He ĩndĩ Kendi nĩ ambirie kũhutahutio unprofessionally nĩ customer ũyũ ona matambĩtie massage. Rĩrĩ rĩngĩ akĩrwo amũ massage karima-inĩ ga thende. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, Kendi akĩrwo arute nguo ciothe amwĩke body to body massage, ĩndĩ nake customer arenda thegetho yothe nĩgetha aite. Kendi arega akĩnyitwo moko merĩ kĩa hinya na finally agĩtonya mũrigo ona hatarĩ protection, no tondũ ndendaga kũbutwo wĩra agĩkĩneana gwĩ customer. Nĩ ũkũmenya ona ndekirwo massage ĩrĩa yamũrehete we ti niĩ ndauga. Yũyũ haha akiuga ũrĩa ahahamirwo e mũrwaru agĩcoka agĩtũmĩrwo tũbeca 3,000 twa kũmũholohia. Ui Kendi Ngamwaya ũyũ ũhoro.
Hi, I'm Kendi. On 25th Feb ya hii mwaka nilikuwa nafanya kazi kwa Kelsey Spa iko Thindigua, and at around 8 niliambiwa nitakuwa na client na huyo client atakuwa Terence, and boss akaniambia nimfanyie service vizuri and for the extra services nisi negotiate na yeye 'cause inakuanga between the masseuse and the client, okay? So akaniambia yeye ni client wa huko and he knows how he tips. So on my side, it was my third day at work, so I also okay, like sawa. He came akaniuliza kani mimi Kendi. I told him yes, and we started the services. Mintlo service, hata si mintlo kabisa. He started being unprofessional on his end as a client. Tukaanza kusumbuana, tukasumbuana, like he was so touchy, he was so touchy and everything. And for me, I was so professional. Sikuwa nataka kwanza hata aende kwa mdosi anirate vibaya, that is one. Tena story tu mingi, I had to be so professional. So he couldn't. And ikafika point akaniambia like kanaweza massage kwa mkundu. I did so. After that, when I was doing him back massage, alikuwa so unprofessional, alikuwa so touchy, alikuwa too much. Sikungeendelea 'cause hata alianza like kuturn. So after ameturn, I was like, okay, kwa massage mtu lala kwanza na mgongo na tumbo, you massage the back side first. I was like, okay, like, do you want first the extra services and then we continue with the massage? Akaniambia, yeah. What services can you offer for extras? Nikamwambia maybe handjob and body to body. Those were zilikuwa zinakubaliwa kwa spa. Okay, zilikuwa zinakubaliwa. For sex haikuwa inakubaliwa, it was prohibited completely. So nikamwambia, akaniambia, okay, you will go with body to body. Started, ikabidi I undress. Okay, I did. Mid service akakuwa so too much. Nika try kustruggle na yeye 'cause what he wanted was sex.
Nikatry, nikamwambia kwangu siwezi. Okay. And then he was like, no, that's what you do, that's what you want. Kwa hizo zingine like yeye anataka kukam na hawezi kam na hizo zingine, so lazima tu sex. For me nikakataa. That when he started being rough. Alinikunjanisha mikono, akanishika mikono yangu mbili, alinishika na mkono mmoja and he succeeded. After much struggle, siku scream. Siku scream. Acha nisipeane excuse for that. But then at that work, na tena ni mdosi alikuwa amemwita, so I just kept quiet. It was rough. Niko na shinda zangu za mwili, niko na hemorrhoids, niko na like 5 operations kwa tumbo. So kwangu nilikuwa naumia and is big, okay. I tried kumwambia but hakuwa anasikia. I tried kumbembeleza because hata hakuwa na protection, but hakunisikiza until akamaliza. Hatukuendelea hata na service. Akaingia kwa bafu. I sat down, kuna kiti huko, nilikaa hapo kwa kiti. Akaingia kwa bafu and then akakuja akanishika mkono akaniambia niende nimuoshe hiyo mafuta yenye nilikuwa nimempaka kwa mgongo. Nikaenda nikaingia nikamuosha. Mimi tu kumuosha ndiye alinimwagia maji and he washed me. After akajipanguza and he asked for my number, nikampea. I think he checked and checked my name on IG. Aliangalia jina yangu Instagram, I'm sure of that, I saw that. And then akaingia, after that is after ameingia M-Pesa akaona jina yangu and he sent me some money, I didn't know ni how much. And akitoka akaniambia I'm innocent na nijichunge na wanaume. Okay, jichunge na wanaume. Ni wanaume ni watu wabaya. I remember those ones. So akaenda, I was left. I cried. I was feeling pain because hemorrhoids zangu zimeonekana. Okay, nishaikuwa na operation, zilikuwa ndi zimefura. I finished cleaning the room and everything. I checked the M-Pesa, it was 3,000. Yeah, I know ningeripoti, but sikuripoti. Sikuenda hosi na sikuchukua dawa zozote. Hakuna kitu inafaa kujustify when, like kabisa why I did that. But I had my own reasons. First, that was my third day at work, okay? I really needed the job. Nilikuwa nimekaa home for like 2 years bila kazi, nikifanya tu vibarua. That was sikununua hizo dawa, I needed the money. On the other side, ni rafiki ya mdosi, hata amini nani. And And then given the state of my job, nikishindwa nani ataniamini. And then yeye ni mtu mkubwa. Okay, sorry, like hiyo time nikimwambia, nikimuuliza, "Why are you doing this? Like, you don't trust me? Mi sikutrust, unaelewa kazi nafanya, mi nakuogopa, but ni watu unafaa kuwa unaniogopa zaidi juu ya hii kazi nafanya." He told me anajua I'm fine. Nilimuuliza, "But then this is like rape." Kaniambia si rape, mimi nimejieka kwa hiyo kazi and I should think.